Mwanadamu unatakiwa utambue kila unapoamka asubuhi, basi unakuwa umeidiriki moja kati ya siku mbili ambazo mwanadamu analazimika kuzidiriki siku hizo. Ya kwanza, yaweza ikawa siku uliyoamka umediriki siku yako nzuri, au inawezekana siku iliyoamka umeidiriki siku yako mbaya. Yaani mwanadamu ana siku nzuri na ana siku mbaya, siku ya nuksi mwanadamu anayo. Na hii ndio tunafundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na hata uwekwaji wa ibada hizi za Idi. Katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Maliki radhiallahu ta'ala anhu, anatusimulia Anas bin Maliki kwamba qadima Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam almadina, alifika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Wala hum yaumani yalabuna fihima, akawakuta watu wa Madina wamezitenga siku mbili katika kila mwaka. Kuna siku mbili wamezitenga, siku hizo kazi yao ni kucheza na kufurahika, lakini ile michezo yao wanayoicheza si michezo ambayo Mungu inamfurahisha. Furaha zao wanazofurahi si furaha ambazo Mungu zinamfurahisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada tu ya kufika akawaambia, qad abdalakumullahu khairan minhuma yawma al-adha wa yawma al-fitri. Mtume aliwaambia kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubadilishieni ninyi siku bora zaidi kuliko hizo ambazo nyinyi mnasherehekea, mpati faida, badala yake mnapata shoti na hasara. Siku zenyewe ni kwamba siku ya Idi al-Adha na siku ya Idi al-Fitri. Siku hizi mbili zimewekwa kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuja kuondosha zile siku zao mbaya ambazo walikuwa wakisherehekea watu wa Madina katika sherehe zao za kijahilia. Ilikuwa moja wanaita Yaumun Niruz na nyingine wanaita Yaumul Mihrajan, yani ni siku ambazo walikuwa wenyewe wanakusanyika na kufanya sherehe zao mbalimbali, lakini sherehe hizi zilikuwa haziwaletei faida, badala ya kuwaletea siku zao zikawa nzuri katika furaha zao zikawa wana.